Lakini Kitoa, acha nikwambie. Kulingana na venye nimesikia na nimeona, lazima atakuja, lakini hamtamuona na macho yenu.
Look, you better listen to me very, very carefully. I'm only coming to get you because I fucking love you. Because you fucking have a place in my heart. But if this is a fucking setup, I fucking promise you I'm putting a bullet in you.
Hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you manze. Tumeingia mission na mission imeanza. Mission inaanza right now ya kumrescue ndugu yetu Nam TV. Okay, nimekuwa nimewatch video zenu. Watu wengi wanasema tuweze kutafuta daktari na bado ndaiongea na pale mbele. Watu wengi wanaweza kusema tuweze kutafuta daktari aweze kukuja kumaliza hii mambo once and for all. Lakini remember one thing, hatuwezi leta hapa daktari kwa sababu ni kitu kimoja. Nyinyi mnajua daktari akiingia hapa pesa zitaitishwa ni pesa mingi sana. So the best thing, sisi hatuna pesa ya kulipa daktari for now na tunang'ang'ana kivyetu, sababu daktari atakuja hapa kwambie pesa fulani, akwambie 70,000, 80,000, 90,000 na of which hatutaweza kupata hiyo pesa. But there's a deal. Lakini kama mtu uko nayo na unaweza tupea, basi wewe unaweza tupea, si tuingie mission. Hatuwezi kataa, tuite daktari akuje hapa afanye mambo yake. Tutashukuru na tuta appreciate kama mtu uko nayo. That is. But there's a deal tulikuwa tumeifanya mimi, Cherono na huyu msichana wetu anajiita nani? Vivian. Na tukaweza kukaa chini tukaongea sisi kisisi personally. Kwa sababu pia Cherono ako hapa na Cherono anasema hii mission anataka kuifanya yeye mwenyewe personally. Kwa sababu pia anahofia bastola yake na akaongezea akasema hawezi ripoti kwa polisi, polisi wakuja wamsaidie kuichukua kwa sababu ilienda against the law. So anaifanya hivyo ndio yeye mwenyewe aweze kukuja kuichukua. Without wasting a lot of time, Cherono ako hapa na Vivian yako pale. Tunataka tutumie ile trick yenye niliwa promise tuone kama ita work. So tuko hapa na Cherono. Cherono, karibu. Jambo. Akisema ukivaa nyekundu na nyeusi mambo si mazuri, si ndio?
Ukiona ukiwa umevaa nyeusi, nyekundu.
Msichana nimeongea na yeye nikamwambia kwa sababu tuko kwa mission moja, akuwe mtu understanding. Msikuwe mnagombana gombana na yeye, msikuwe mnakosana kosana kwa sababu kuna deal zenye tulimake na yeye.
Kweli.
Nilikuwa nimekuambia ile siku tulikuwa pale. Sasa hii nimekavalisha nguo kameng'ara. Juu kaliniambia wewe nivalishe ning'are, nikae smart. Mimi ndafanyaje? Ndawapea huyu mtu. Sasa hii kameng'ara kako pale. So the thing is here, nilikuwa nataka tufanye ile trick. Ile trick ya yeye kupigia Evans. Aweze kusema ile trick ya kupigia Evans na hii video inauploadiwa after the mission.
Hiyo itakuwa poa.
See it before, juu ikiuploadiwa before Evans anao ataona. So inauploadiwa after the mission. So tuko naye hapa, nimenunua ile laini. Laini niko nayo, nataka ampigie ndio tuone venye tunaweza pata Evans. Ni kweli?
Kama mshaongea na yeye na umejua kila kitu, ndio poa.
Msichana amekubali. Unajua kitu yenye nimekuja kunotice na kasichana, naona ni kama kako na feelings za Namu. Umenielewa?
Naam.
Ni kama kanataka kupenda Namu.
Sasa hii tutamshika rahisi sana.
According to me venye mimi naona. Ni kama kanataka
Tutampata rahisi sana kama ako na hizo feelings. Unajua ukimpeleka hivi ujue venye una sweet talk mpaka afike mahali tunataka.
Mpaka afike mahali tunataka. Kwa sababu nasema hivyo, ukiongea kuhusu Namu kana cooperate. Ukimwambia oh Namu anako. So tutumie huyu msichana kwa hii mission kuimaliza. Mimi nakupromise Cherono, kila kitu iingiane na ikuwe smart.
Aki.
So kuna laini nimenunua na msichana ashakubali, wacha akuje tuone venye tunaweza pigia Evans, tuone anapatikana aje. Si ni kweli?
Hey, at least hata tuone hata nini bastora yangu.
Yeah. Tuone bastola yako.
Kwa sababu hiyo ndio inanipea pressure sana.
YouTube. We, nani? Hebu kuja kidogo sasa. Kuja. Uko aje? Hapa nataka tuagree kitu kimoja.
Unisalimie.
Nataka tuagree kitu kimoja Vivian. Kitu yetu tuna agree na wewe hapa. So far najua usikizani na huyu. But tukiwa na mission msikose kusikizana.
Tuka ni mission tunafanya.
Si umeamua kutusaidia? Jaribu tu kuongea, yani tu cooperate sisi wote. Cause mimi nimekupromise kenye wewe ulitaka. So unaweza angalia venye uko. Hata mafans unaona, angalia mafans. Angalia kaskati.
Nimemng'arisha saizi yako smart kwa sababu alinipromise nimfanyie kenye anataka.
Ko smart sana.
Akaniambia Kitoo, nibaie nguo, angalia kaskati nimembaia. Mtoto sasa yako smart. Ndio tunaingia mission. Na please my fans, msikuwe na mbio. Kuna mtu anakuja hapa ana comment Kitoo, oh, Kitoo. We comment tu. Lakini nikikuita hapa hata ukiona tu macho Evans hata unaanza kukimbia ukijikojolea. Ni kelele tu unapiga hapa. Lakini sasa nikisema haya kujeni nyinyi wote wasichana mna comment hapa. Evans ndio huyo amesimama hapa, ingia. Sijui kama kuna kitu mtafanya Evans. Sijui kama kuna kitu mtafanya, but you are just there. But thank you for your support, for your comment and for your watching. Endelea kutuombea. So niko hapa na huyu msichana na hatutaki tutumie nguvu mingi, nataka tutumie akili. Tuli agree ninunue laini pigie Evans, ndio?
Mm.
Warudi kumpigia sahi ama utatuangusha?
Na niko ready.
Warudi kumpigia.
Eh,
So ni change line nikupe
nishabuy line.
line niko nayo.
Si ni sawa, tuchange tumpigie.
Director, nisaidie na pin. Nisaidie na pin niweze kuchange line. Makazi unapenda kunisumbua.
Sasa nimefanya nini?
Makazi, Jerome shikia. Makazi siku hizi unavutanga ni?
Kwa nini? Nimefanya nini?
Yaani unapenda kunisumbua. Jua mimi ni ndugu yako. Sawa? Na niko kwa mission ya kuokoa ndugu yako mwingine.
Si umeomba pin. Alafu
Nataka ni change laini niweke hapa, nisaidie na hii nitoe hii niweke. Nitoe hii. Sasa nishike. Niweke hii hapa. Umesema kuna namba unajua saa hizi ako nayo on.
Hiyo namba lazima tu itakuwa on.
Hiyo namba ukipiga itakuwa on.
Mm.
Unataka kumwambia aje? Acha niweke pin kwanza. My true fan, allow me to do what I can. Utamwambia aje?
Wewe ngoja, si tuko naye hapa. Hakuna mahali unaenda.
Wewe mwenyewe unajua, si ndio? Usiniangushe. Haya, andika hiyo namba na upige na hii line ya kwanza hii, sawa?
Mm.
Piga na hii, andika hiyo namba.
Si mbona matu?
Nikwambia upige na hii line. Huoni hii imeandikwa Airtel? Haijauliza ukipiga. Usipige na namba yangu yenye inajulikana.
Sawa.
Sikuwa umekosea.
Ah, ah, sitakosea.
Hii line tumeweka credit ya kutosha my fans. Tumenunua line na tumeweka credit ya kutosha.
Quincy baby.
What the fuck? Huyu ni nani? Hello.
Ah, vi.
Hey. Si, hope si vile nafikiria.
Ah, ni beshangu, ni beshangu.
Ah, si hope si vile nafikiria. Si ndio?
No, come on, come on, come on. It's a friend I was expecting in a while.
No. So, okay. Sasa tena hiyo ni nani? Tell me nani, hiyo ni nani tena?
She's a fellow.
She's a what? She's a what?
Come on, she's a fellow. What I was come on, with her.
We?
Why the fuck are you calling me on my private phone in the first place?
Kwani ulikuwa na accept niko reach out aje?
Uko wapi?
I'm somewhere like hiding, like a hideout hivi.
Ulimanage kuhepa?
Hey, hey, we, unajua sasa singekaa na wao, si unajua you're my love, siwezi kaa bila like wewe.
Fucking bullshit. Don't you fucking dare me. Am I being tracked?
Dare you with what?
Come on, I'm being tracked.
No, I'm alone, like I'm alone.
You know this is not a game with me.
Trust me, love. I'm alone.
Fuck, I missed you.
I missed you too. How have you been?
I'm good. Where exactly are you?
Like, You remember the
No, come on, I need to get you right
So hear me out. Like remember the first place we were like together.
Yes.
Yeah, that I'm in that around that place. But I can't see you, and we need to meet.
You fucking sure this is not a setup?
How many times should I tell you it's not a setup?
When did you get out?
Like yesterday night. But nime try nini ku reach out tangu jana, sasa ndo nakupata.
Yeah, I've been fucking off.
Now sir, we should find a way like we meet.
Look.
So you know I've missed you like much.
I'm coming to get you.
So when are we going to meet? In person, like in person.
I'm coming to get you right now. I'm coming to get you right fucking now.
Like you don't, hey, hope it's not a game.
I'm gonna ask you this one more time. Those guys get you.
You need to trust me. I'm not, I'm alone. Sina mtu.
You fucking mess up and trust with you. I'm gonna get you.
Like you trust me. You know I do love you. Like sasa mbona niku set up and I do love you.
Fine. I'm coming right now. Get you.
I promise me like you're coming.
Why would I not? Fucking get me. I'm coming to get you. Give me around that.
Ama hujanimiss unanitaka tu kunichocha chocha hivi ati unakam na ukam.
No. I have to cancel some plans that I had already made. That is what is going on.
The plans that you had with the girl.
But
The plans that you have with the girl.
Come on, I told you that that's someone was coming to see you. You'll meet her.
Should I trust you or not?
Is there any day ever give you a reason not to trust me?
Yeah, because how do you mention that girl in the first call?
Trust me, she's a body I was expecting a call in a way.
Okay, let me try and trust you with that, but I
This is not a matter of fire. Trust me. You just stick right there. I'm coming to get you right now. Okay?
Like how many minutes like this? Like how many minutes or hours or you're like
30, 30, 30, 30, 30, 30, 30 to 1 hour.
To 1 hour?
Just, I was making 30 minutes, but I realized that I have to go somewhere and cancel the plans.
Okay, if you say 1 hour, that means you haven't missed me. Like you've already moved on.
No, Look, I had guys who were supposed to come and see you, so I have to meet them first and cancel that.
Okay, you're going to see those guys, then you're coming.
Yeah.
Okay, don't stay, don't stay. You know, like I need to see you soon.
I miss you now. I'm coming for you.
Okay, fine. I'll be waiting.
Love you so much.
Love you back. Amesema nakuja, lakini venye kwa hiyo sijui hiyo 30 minutes 1 hour yana change change hivyo.
Acha kutrust.
Sijui kama ni trust nini, lakini nimetry kumconvince.
Akasema anaweza.
Like anasema anakuja, lakini
Sasa yeye Evans anajua hapa, mumewahi kuwa hapa tena?
Our first meeting after kutoka shule tulipatana huku.
Swali langu ni hii. Ningependa kukuuliza swali. Swali langu ni mimi nataka nikuulize. Wewe wakati umeongea na yeye, yeye anajua hapa?
Anajua hapa, sinakwambia the first day ni alinileta alinipea direction hadi hapa.
Ameshuku kona sisi.
Like in a way kiasi kiasi hivi, lakini nimetry kumconvince hakuna venye nampenda na nini, like and then nimset up. So I think anaweza win his trust hivyo tu.
Pia ulisema bado uko anakaa kaanga huko.
Lakini pia anaweza kosa, like sijui, like his voice sijui, in his voice amesema venye anaongea maybe ananishuku. Nakumbuka last time venye tulifanya.
Venye nimesikia ako 50-50.
Unasikia hadi anasema 30 minutes and another time anasema 1 hour.
Mara 1 hour.
Na unajua akisema anakuja anakujanga, asemangi 30 minutes 1 hour hivyo.
Lazima amshuku kwanza kwa sababu mko na yeye.
Lakini tunaweza
Lazima amshuku. Lakini bado atakuja tu, lakini atakuja akiwa
Lazima tu ananiuliza kama nataka kumpeana.
Sasa ndio nakuuliza, ameuliza kutuhusu sisi akasema sisi
Ameuliza, anauliza aje kama nyi mko.
Ukamwambia tuko wapi?
Nikamwambia hapana, nili escape yesterday night, lakini nimeweza kumreach out leo asubuhi, lakini akaniambia alikuwa mzima, alikuwa off kidogo.
Ama tufanye hivi.
Na plan aje?
Ulimwambia uli escape yesterday night. So anaweza piga hii simu tena?
Sijui kama anaweza follow up. That means hadi if ikae on, anaweza tu nini? Anaweza tu track.
Sioni akipiga tena. Sioni. Kulingana na venye nimesikiza, sioni. But lazima tujaribu. Lazima.
So you are trying to mean that hii ina fail? Hii hapa
Si ati ita fail. Like si unamjua tu vizuri akisema I'm coming anakujanga. Lakini akisema anakuja anakuja, semangi 30 minutes wala hawa nini, apianangi hizo story.
Anakujanga but unaona nini?
Sasa
Kwanza ameondoa trust kwangu na kwa huyu msichana. Kwa sababu gani? Alijua tuko pamoja, akajua tuko pamoja na wewe, na wewe ndio ulichukua nani? Huyu msichana.
Ama hadi si hivyo. Maybe anadhania ni kama last time venyewe mlini force. Maybe sasa yako in his mind anasema sasa hadi sasa hivi mmeni force niongee akuje aongee na yeye. Sasa mimi sijui anafikiria.
But unajua lazima atakuja, but atakuja akiwa amejificha sana sana.
Ama kama atakuwa around hata jioneshanisha, lazima akuje aone kama niko peke yangu ama niko na nyinyi.
Hawezi.
Hapa ni mjue mtochora.
Nafikiria aje?
Fikiria hivi. Hii namba yake tukijaribu kuitrack.
Sioni hata pengine sahii ame nini? Amezima.
Venye nimeongea naye hivi. Ah, niko sure venye si anajua mko na mimi. Dadi si hizi kutoka kwenyu. Bi ashatoa ama ameshafanya kitu.
Ujaribu. But sioni venye inaweza kuwa nini.
The person you have called is not reachable.
Tunasikia.
Nikwambie.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Hata yeye si mjinga.
If you wish to leave a voice message, then please do so
Kama vile tulipanga kitu.
Lazima atakuja, lakini atakuja akiwa amejificha sana.
Anaweza kuja confirm.
Lazima lakini atajificha.
Si ndio? Lazima confirm. Ajue kama tuko pamoja ama kulingana na venye nimesikia na I'm trust hata kidogo, but lazima atakuja.
Tufanye option nyingine.
Ni funny.
Tufanye option nyingine. Hizo territory unaweza tupeleka kwa zenye mnashindanga mchana kwa hii masaa. Ama haiwezi kaa hizo.
Kwa hizo maybe unaona kama sasa hivi tumemcall, that means kwenye yako ana shift, ana shift.
Kwanza tufanye hivi. Ameshatoka.
Saa hii kwenye yako ana shift.
Anaenda location nyingine.
Cause unajua si anajua una tracking simu za watu. That means anajua unaweza kuwa ushaanza ama tuko tunaongea na yeye una track. Sasa maybe ashaanza either ana shift ama tu maybe tunaweza mkutulia. Lakini sijui.
Evans anapenda nini? Anapenda nini? My people, don't worry about the backup.
Kwa kupenda.
Backup iko. Backup iko, lakini tunataka tujue tunampata aje. So tukipata na hizo hizo malocation zenye yako, tutajua kitu tutafanya. Evans anapenda nini?
Hey, kenye anapenda tu ni business yake. As long as yeye hakuna mtu anainterfere na his business, yako sawa.
Lakini kitoa, acha nikwambie. Kulingana na venye nimesikia na nimeona, lazima atakuja, lakini hamtamuona na macho yenu.
Lazima atakuja.
Atakuja.
Lazima akuja confirm kama ni kweli.
Atakuja. Ni lazima akuja confirm kama huyu ako peke yake.
Lakini akiwaona haezi tokea.
Haezi tokea.
Tukuache peke yako.
Na sasa kama akinitani akinigeukia.
Wewe pia unafeel anaweza kukeuka, si ndio?
Si ndio? But sisi ndio tutamgeuka vizuri. Huyo mtu kushika ni tricky. But kwangu si trick.
Tunafikiria chini. Kuna kitu nafikiria. I have an idea. Kuna kitu nafikiria.
Nafikiria aje?
Ulisema anapenda nini?
Kazi yake tu, like his business. As long as you interfere na his business, yeah, hakuna mahali mna nini.
Nataka Kenya anapenda.
Tena napenda.
Ama tumdanganye kuna mtoto tumeshika mahali. Tumdanganye kuna mtoto tumekidnap mahali kuna mtoto. Yaani tujifanye sisi pia tunapeananga watoto. What do you think?
Hata shindwa venye tumenini.
Yaani
Tumepata namba yake.
Nilikwambia anafanyanga kazi na specific people.
Si ndio hiyo?
Specific people, si kila mtu.
Si ndio?
Like kuna wale like kuna wasee hadi kama nilikwambia hadi anatumananga. So unaona ukisema yeye atatuma watu wake, si yeye atakuja.
Si hao ndo tutashika watu fedha yako. Kwani? Ama
Umesahau huyu mtu lazima atakuja. Lazima, lakini hamtamuona. Ama wewe unaona aje?
Kuna new number ina call up. Kuna new
Hebu tusikie.
Hata niongee naye, siongee nayo. Maybe ni yeye.
Hii new number.
Maybe ni yeye.
Receive kwanza unyamaze usikie nani anaongea. Receive new number.
Look. You better listen to me very, very carefully. I'm only coming to get you because I fucking love you. Because you fucking have a place in my heart. But if this is a fucking setup, I fucking promise you I'm putting a bullet in you.
I swear to you, it's not a setup.
I'm telling you, if this is a fucking setup, you just fucking know you're getting a bullet in yourself.
Is it a threat that you're giving me or what?
A statement.
Okay, is it a threat?
I'm saying this is a statement I'm making.
Statement.
I hope I'm very clear.
Yeah, you are.
I better be.
Okay.
Kai.
Msikie vijana niambia.
Ashakata. Kwani ako na namba ngapi? Yaani amefunga hiyo akapika na nyingine.
Nilikwambia huwezi muelewa.
Ako namba ngapi mzee?
Gaidi mbaya.
Nilikwambia huwezi muelewa.
Kitu nilikwambia.
So amekwambiaje? Mfanyaje?
Ameniambia kama akinipata na nyinyi ni set up. Pia mimi ananimaliza. Nasikia kwanza ananiambia na bullet. With a bullet hadi si nini kunipiga. So mkikosea hivi kidogo pia mimi naenda.
Hakuna. Kuna kitu kaa hii.
Anytime mnaonekana na mnipeleke then nyinyi muonekane. Pia mimi nimeisha.
Kuna kuisha unaisha. Nikiwa hapa hakuna kuisha unaisha. Hiyo ni matisho tu ako nayo.
Acha tudhanie hivyo, tuseme hivyo.
Anatisha, anakutisha tu.
So amesema mpatane wapi?
Si nilikuwa nimemwambia first place yenye tulikuwa tumesha meet.
Anafaa kukuja huko.
Eh, anafaa kuja huko. Ninyi mkionekana I'm done.
Unaona aje? Ito.
What can we do?
Unasikia sauti yenye unasikia huko?
Anajua hapa vizuri.
Anajua, si nilikwambia ni yeye alinipea direction time nilikuwa nafaa niende shule, yeye ndo alinipea direction akaniambia hapa.
Ni sawa. Director, mambo ikaje huko? Let me think. Tufanye hivi, tufanye deal na wewe. Unaweza fanya udemu asimame Cherono.
Na hii backup tuko nayo. Tunaweza risk huyu demu abaki peke yake hapa ama what can we do?
Remember kuna gun. Na akiwaona I'm done.
Sasa hiyo hata ndio makosa.
Sasa atanitumia kama crop.
Tukimwacha hapa
Atanitumia kama crop.
Atatumia huyu kwa njia mbaya.
Si ndio mbaya mbaya mbaya.
Sasa hatuwezi acha huyu peke yake.
Hatuwezi.
Ama pia mimi aende na mimi kaa na.
Si ndio?
Ama pia naweza enda na mimi kaa venye alienda na Nam, na sasa mimi sijui mtasaidika aje. So hapa mnafaa mkuwe very very careful.
Hapa
So kitu mimi nafikiria it's okay. My people, let me think for this one. Tukirudi we'll update you. But anakuja, si ndio?
Yeah,
Wacha tumngojee akuje tuone what will happen. Wacha tumngojee cause anakuja. So wacha mimi nipange maboys wangu, kila kitu ikae fiti, tuone itakuwa namna gani. Jerono, wacha tufanye venye tunafanya. Sawa? Tufanye venye Tunafanya.
Tunafanya.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you're watching at Kituo Smart KE TV. Wacha tutafute maeneo tunaweza ficha tuweze kumngojea tuone venye itakuwa.
Yeah.
Mimi nimesema asante na tupatane next time. Bye bye.